Oh yes, I hope uko poa kabisa. Ni sisi wajibu wetu ni kueleza stori zote ambazo zimegonga vichwa vya watu na kuhakikisha tunakujuza ili upate kuenjoy muda wote na wakati wote. Lakini stori kubwa ambayo tunao katika siku hii leo, sio nyingine tena ambayo tunaenda kusogeza mezani, stori ya mwanamuziki. Kwa mara ya kwanza kabisa star wa muziki na CEO wa Wasafi Media Diamond Platnumz amezungumzia kuhusu kifo cha aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi FM katika kipindi cha Mashamsham Dida Shaibu na kujikuta akibubujikwa na machozi kwa uchungu. Dida Shaibu alifariki Oktoba 4 mwaka 2024 baada ya kuumwa kwa muda mfupi na kulazwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. So Diamond Platnumz leo ameshindwa kujizuia baada ya kumkumbuka Dida Shaibu, mtangazaji ambaye alikuwa akifanya kipindi chake katika kipindi cha Mashamsham. Huyu ndo mtangazaji pekee ambaye kiukweli alikuwa akichangamsha sana media hiyo, lakini mtangazaji ambaye alikuwa na utangazaji wake wa kipekee kabisa, jinsi ubunifu aliokuwa akiutumia ni ubunifu wa kipekee ambao ulikuwa ukiwavutia sana walio wengi wasikilizaji wa kipindi hicho cha Mashamsham. So Diamond Platnumz leo akiwa katika kipindi hicho cha Mashamsham leo, baada ya kumwongelea Dida Shaibu akajikuta tu akitokwa na machozi, alishindwa kujizuia. Na Diamond Platnumz anafahamu kabisa umuhimu wa Dida Shaibu kwamba alikuwa ni mtangazaji wa aina gani, lakini mtangazaji mwenye ubunifu wa aina gani, kwa jinsi ambavyo alikuwa anakipendezesha sana kipindi kile cha Mashamsham. So ameshindwa kujizuia kabisa, akajikuta akitokwa na machozi, akibubujikwa na machozi wakati huo akiwa katika kipindi hicho cha Mashamsham. Of course Dida ni mwanamuziki, ni mtangazaji na ni mwandishi wa habari ambaye ameacha pengo kubwa sana katika game la uandishi wa habari. Ni mdada ambaye ameweza kuacha pengo kubwa sana na kuliziba kiukweli sio rahisi rahisi hivyo kuweza kupatikana mtu ambaye anaweza kaliziba pengo hilo, kwa sababu alikuwa ni mtangazaji wa kipekee mwenye midondoko yake ya kipekee, mwenye ladha ya kipekee kwa jinsi ambavyo alikuwa anatangaza, yani alikuwa na mbwembwe zake fulani za kipekee yani. So baada ya kuondokewa na Dida katika lebo hiyo ya Wasafi FM, mpaka sasa hivi bado kuna pengo kubwa sana. Ndio maana Diamond Platnumz kashindwa kujizuia kabisa wakati akimwongelea Dida. Dida alikuwa ni mwandishi lakini mcheshi, kipenzi cha kila mtu kwa jinsi ambavyo alikuwa na upendo kwa kila mtu, lakini ndio hivyo ametangulia mbele za haki. Lakini ndio hivyo Diamond Platnumz leo akashindwa kujizuia kabisa katika kipindi hicho yes, cha Mashamsham. Wakati akiwa katika kipindi hicho akashindwa kujizuia kabisa, kwa sababu anatambua mchango wa Dida, anatambua thamani ya Dida, ndio maana alishindwa kujizuia kabisa. Dida pia aligonga vichwa vya watu sana, yani kifo chake kiligonga vichwa vya watu wengi sana, waliweza kuumia sana baada ya kupata habari walio wengi kwamba amefariki dunia. Wengi waliumia sana kwa sababu walikuwa wanatambua jinsi ambavyo Dida alikuwa ni mtangazaji wa kipekee, jinsi ambavyo alikuwa anatoa burudani za kusisimua nzuri, kwa jinsi alivyokuwa akipenda kuendesha ule utani utani fulani hivi akiwa katika kile kipindi cha Mashamshamu. Alikuwa na utani fulani wa aina fulani hivi, na ndio maana walio wengi wameweza kuumia sana kwa kifo chake. Lakini ndio maana Diamond Platnumz naye aliweza kuumia sana, na ndio maana leo machozi yameweza kumtoka ni katika siku hii ya leo kwenye kipindi hicho cha Mashamshamu, wakati alipokuwa akimwongelea Dida Shaibu, mtangazaji wa Wasafi ambaye ameweza kuiaga dunia. Wewe ni yapi maoni yako sana issue ya leo ambayo Diamond Platnumz ambaye ameweza kutokwa na machozi kabisa kushindwa kujizuia baada ya kukumbushia kifo cha Dida, mtangazaji wa Wasafi ambaye ameweza kutangulia mbele za haki? Wewe ni yapi maoni yako sana ile hapo? Hebu tuondoleshe maoni yako hapo, tuondoleshe comment yako hapo nasi tutaipitia.